Hapa ndipo alipokuwa nakaa Bi Angelina, yule ambaye juzi kwenye mitandao alionekana akiwa ameonwa na Wasamaria wema akiwa anaugua ugonjwa wa muda mrefu, yuko kitandani, lakini anahudumiwa na mjukuu wake Shamsa, ana miaka kama 9. Hasomi shule huyu mjukuu, anamhudumia bibi yake, kumpikia, kufua, kila kitu. Ndugu kama vile hawaonekani waliko. Ile iligusa hisia za watu. Tulipoipata, serikali ikaamua kufuatilia. Hatua ya kwanza iliyochukua kuhakikisha bibi yule anapelekwa hospitalini Bugando. Ameshapelekwa, ameanza matibabu, diagnosis imewekwa, wataalamu wanaendelea. Mpaka atakapopona tutaweka mpango wa pili unaofuata. Mtoto alichukuliwa na Wasamaria wema akapelekwa kwenye shule ya Eden Schools. Pale ameshaanzishwa masomo na mpango maalum wa kumtoa kwenye darasa la kwanza aende kwenye darasa linalomstahili kwa umri wake. Yuko mikono salama chini ya uongozi wa shule, lakini na shirika la Nitetee Foundation linamhudumia. Kwa hiyo nikataka kuja kujua kwani inakuwaje mtoto anafika miaka 9 hasomi kwenye nchi hii na elimu ni bure kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi na sera za elimu serikali ilikuwaje? Lakini inakuwaje huyu mgonjwa naye yuko hapo hapati huduma wakati tunasema tumejenga hospitali zimesogea karibu na wananchi? Haya ni maswali ya kiilani ya Chama cha Mapinduzi uchaguzi mkuu 2025 ambao tulipaswa kujiuliza. Ndio maana nimetembea milima na mabonde, nimekuja hapa. Nikaanza shule, nimemwona mtoto yuko shuleni anaendelea na masomo. Nimeenda hospitalini, nimemwona mgonjwa anaendelea vizuri. Nimekuja kuona walipotokea, nikakutana na mtendaji wa kijiji, wa kata na mhudumu wa afya ya jamii. Kumbe mhudumu wa afya ya jamii alishamuona, lakini hakupata ushirikiano huko ngazi za juu, kwa sababu mifumo yetu ya halmashauri haishiki vizuri mifumo ya huku chini, hamna mawasiliano mazuri. Wanapoibua matatizo yao yakienda kule yanapigwa danadana mpaka yanapotelea kusikojulikana. Sasa nimetoa maelekezo kwamba hatuwezi kuendelea kuwa na wagonjwa majumbani huku tunajitapa tumejenga zahanati, tumejenga mahospitali. Watu wa ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, mganga mkuu wa halmashauri watengeneze secretariat inayoungana na watendaji wa kata wanaoshughulikia elimu, wanaoshughulikia afya pamoja na wahudumu wa afya. Wajiratibu wiki moja Ilemela ifanye operation ya kutambua kina nani wamelala majumbani kisa hawajapata huduma. Waungane na mfumo wa afya wa wilaya na mkoa, taarifa ziende wote, safisha safisha, beba peleka hospitali, au mganga mkuu wa wilaya na mkoa watajua wanawafikiaje, nipate hiyo taarifa. Baada ya hapo watawagundua na watoto wasiosoma na wenyewe waunganishwe na watendaji wa kata wa elimu. Nitampelekea Waziri Ndalichako hii taarifa ili watoto hawa wapelekwe mashuleni. Baada ya hapo tutapima tathmini ya wanailemela ndani ya wiki 2 tutajua zoezi liende nchi nzima. Vinginevyo tutatengeneza vifo vinavyoepukika kwa sababu tu mifumo haifanyi kazi. Na afya, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ameimarisha, zimejengwa huko zahanati, kuna dawa zinapelekwa. Kwa nini watu wasiende kupata huduma zao? Tukapita mtaani tunaongea kwa kujidai kwamba tumewahudumia. Haya ndio maelekezo yangu kwa siku ya leo. Lakini mshukuru Flora Foundation, Flora Nitetee, yeye ana changamoto zake chache, lakini faida zake ni kubwa kuliko changamoto. Tumesema tunakwenda kumsaidia ili anyanyuke zaidi katika hatua aliyopiga. Nashukuru mkurugenzi wa shule ya Eden Schools amefanya kazi kubwa. Uone sasa. Anasema yeye anaweza akachukua hata watoto wengine 20 mpaka 30. Lakini sisi tupo kama serikali. Maendeleo ya jamii wapo, wanatafuta suluhu za watoto wa mitaani, wanatafuta suluhu za watoto wasioenda shule. Ustawi wa jamii upo. Watu wanaoshughulikia elimu kata wapo. Watoto hawasomi. Fursa zipo. Kwa sababu mifumo haiongei. Kuna watu wanakula mshahara, hawajui wafanye nini, wakiingia ofisini wanapumzika pumzika, jioni ikifika wanaondoka. Hawa tutawafuatilia. Kama sisi tunavyokuja huku, lengo ni tujifunze ili tupate mbinu za kuwafuatilia vizuri. Asanteni. Mna swali? Swala la makazi, bibi akitoka hospitali, Mungu amsalimie, amsaidie apone. Kama atapona, kwa sababu hawana makazi hao, walikuwa wanapanga tu. Tuna sehemu za wazee ambao hawana makazi, ataingizwa huko, ataendelea kuhudumiwa. Nasikia ana watoto, nasikia ana ndugu. Mimi siwajui. Ustawi wa jamii utawatafuta, watueleze. Maana kwenye familia bana kuna mambo mengi. Huwezi kujua alifarakania wapi. Hiyo sasa ni swala la ustawi wa jamii kufuatilia ndio waje wajue, lakini sisi tutamweka mikono salama kwanza kwenye mifumo yetu ya nyumba za kutunza na kulea wazee. Baadaye tutajua mbele ya safari. Mtoto huyu ndio kashaenda shule hivyo. Ndugu ameanza kujitokeza kumfuatilia. Sasa hivi walikuwa wako wapi? Wana kesi ya kujibu. Kwa nini ya kusoma darasa la kwanza? Wamuache atulie. Na nimemwambia bibi, muache utoe tamko kwenye ukoo wako, wasimfate, atulie. Sisi serikali hatufarakanishi. Wakitaka kumsalimia wafate utaratibu. Watoe notisi waende. Wakienda pale kinyemela watakamatwa. Asitokee baba alikotoka atakamatwa. Yuko chini ya mikono ya shule, chini ya ustawi wa jamii.
Lakini tutaendelea kujenga upendo na kuwaimarisha, lakini hatuko tayari kumfanya yule mtoto arudi kwenye mikono ambayo atakosa tena shule. Bahati ni yake, tuipalilie bahati yake afike mbali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.